Nyasi za uwanja wa Amani hapa visiwani Zanzibar, tunaweza kuitumia kauli ya meneja habari wa wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ali kwamba wameloa. Wekundu wa Msimbazi Simba wametota hapa kwa goli 1-0, goli ambalo lilifungwa mnamo dakika ya 75 na kuwafanya Mlandege kutinga katika hatua ya nusu fainali ya michuano ya Kombe la Mapinduzi kwa mwaka 2023 na kuwaondosha wekundu wa Msimbazi Simba katika michuano hiyo. Tunaye mchezaji bora wa mchezo wa hii leo ama man of the match baada ya kile ambacho kimefanyika kwenye dakika 90 za mchezo ambao umefanya wao kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa, mwenzangu ni Jafet wa Mipango. Karibu tuzungumze na mchezaji bora wa mchezo. Bana, vipi ndugu yangu?
Fresh.
Shwari.
Shwari.
Bana, kwa jina nani?
Abubakar Ali Mwadini.
Abubakar, tuambie ubora wa hii leo, namna ambavyo umeonyesha mpaka kuchaguliwa kuwa man of the match. Nini siri ya hiki?
Siri ya hiki kwamba tumejituma. Mwanzo tulivyoingia katika mchezo tuliwaheshimu wapinzani wetu kwamba ni wakubwa zetu. Kwa hiyo kuwaheshimu wapinzani kwa ukubwa wao imetufanya sisi ambao kujitolea na tukaweza kuwini mechi.
Kwa namna ambavyo mliingia kwenye mchezo, achilia mbali na timu kiujumla, wewe binafsi kama mchezaji, ni kitu ambacho ulitarajia kwamba ungeondoka kama mchezaji bora wa mechi?
Sikutarajia kitu hicho, lakini Mwenyezi Mungu kanipa bahati. Kwa hiyo bahati nimeipokea.
Unadhani ni kipi ambacho kiliwafanya ukawa zaidi ya wachezaji wote 22 ambao walikuwa uwanjani?
Ni goli tu, hamna kitu chengine.
Na ile heda mwanangu liruka kweli kweli. Nini siri ya ile jambo? Mazoezi ama ilitokea tu ukawa na kasi ya namna ile?
Ni juhudi binafsi yani na mipango.
Sasa
Bila hivyo nisingeweza kufanikiwa.
kwa namna ambavyo umewatazama Simba kwa mchezo wa hii leo, unadhani kama timu mliwazidi wapi?
Yani kuwazidi hatujawazidi, ila wao hawajajitoa, sisi tumejitoa ndio tumeweza kufanikiwa.
Hawajajitoa kwa namna gani? Kwa maana
Yani ile pengine tuseme walikuwa kombe hili pengine hawalitaki. Si unajua tena.
yani ni kama wamekuja kama kombe hawana maana nalo.
Hawana maana nalo. Ndio maana Mwenyezi Mungu awaonyesha kwamba dharau si kitu kizuri. Time yoyote mambo ndio hivyo.
Kwa hiyo hii inaonyesha ishara kwamba Simba kama walidharau hivi.
Inaonyesha ishara hiyo, lakini ni jumla mazoezi, pengine wao wamekuja kufanya mazoezi na sie ni vizuri.
Mchezo wa kwanza mlitoka sare na KVZ ya goli 1-1. Mkajua mfahamu kwamba tunakwenda kucheza dhidi ya Simba. Maandalizi yake yalikuwa namna gani kuanzia vyumbani, mazoezini, lakini na leo dakika chache kabla ya mchezo?
Maandalizi yalikuwa mazuri toka huko nyuma, tumejiandaa vizuri sana, kocha wetu katufahamisha yani miundombinu, yani kucheza na wakubwa inakuweje na hawa. Ndio maana mechi ya KVZ tulijaribu kucheza mfumo tukafanikiwa goli 1-1. Leo hii tumeonyesha tena mfumo tumefanikiwa.
Kwa utofauti wa mechi ya KVZ na mechi hii ya Simba, maandalizi yake kuna utofauti ama ni sawa sawa?
Hamna tofauti, ni sawa sawa. Ni mfumo tu ya.
Ni sawa sawa. Kwa hiyo kilichobadilika ni nini sasa? Maana ile sare 1-1 hii mmeshinda.
Ni kujitoa tu. Kujitoa tu. Yani bwana sisi tunaenda kufanya kitu leo. Kwa sababu ndo mechi ya mwisho, tufanye kitu. Tumefanya kitu, tumefanikiwa.
Tayari sasa mmeingia kwenye hatua ya nusu fainali. Tuambie matarajio yenu sasa baada ya hiki ambacho mmekipata hilo. Japo mnasubiri pengine KVZ wanaweza wakambugiza Simba nyingi.
Yani watarajie mazuri washabiki wetu, yani mara hii kombe huenda likabaki hapa hapa.
Miembeni ndio alikuwa wa mwisho kutoa kombe hili hapa visiwani Zanzibar. Ninyi mnataraji ama mnatamani sasa kufanya hivyo?
Tunatarajia hivyo, maanake mechi moja tu kwetu sisi ni finali. Yani tukiweza kuwini nusu finali, yani ndo finali tena.
Bana, shukrani na kila la heri.
Asante sana.
Naam, ni